Mambo vipi? Sauti itakugoma hapa kutoka. Unajua hivi vitu vipo. Kwanza napenda nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru mke wangu. Wakati nawaza kuhusu hili jambo la Couple Challenge tulikuwa na mvutano. Watanzania hatuna utamaduni wa kusimama kusema kumsifia mke wako kokote. Nashukuru Mungu nimekuwa kiongozi na kuintroduce kitu kama hicho kwa Tanzania. Sasa hivi familia nyingi zimekuwa zinasimama na vijana hasa wanaweza kusimama na wakawa proud na familia zao, wake zao. Mimi kama Mwijaku, baba wa familia, nilikuja na hilo wazo kwa kushirikiana na mke wangu la Couple Challenge, lakini tukasema lazima tuliite Naweza Couple Challenge. Kwa nini tulisema Naweza Couple Challenge? Tunaamini siku zote mafanikio ya taifa au mafanikio ya individual au ya familia yanategemea sana ubora wa familia kiakili, ubora wa kifamilia kimaelewano, ubora wa kifamilia kiafya. Kwa sababu sisi tumepitia hayo mambo mengi, mimi na mke wangu, na yeye yupo hapa atazungumza. Tukasema iko haja ya sisi kuihusisha jamii inayotuzunguka hasa Watanzania, kwa sababu tunaamini vijana wengi wanapenda kuingia katika maisha ya kuwa pamoja, ya kuwa wawili, haijalishi bomani, haijalishi kwenye dini, vyovyote, mradi kila mtu anapenda kuingia katika maisha ya kuwa pamoja. Na katika maisha ya kuwa pamoja kuna challenge, kuna ups and down, lakini pia kuna majukumu kila mtu anatakiwa kuyafanya kwa mwenzie au kwa familia yake. Kikubwa sio wote tunaweza kuyafanya. Wengine pengine tunachukulia poa au tunadharau. Ndio maana unaweza kumkuta binti yuko tayari kusimama kusema mimi niko tayari kuzaa na kila mwanaume, kila mwanaume, kila baba na mtoto wake tofauti tofauti. Tayari unaona huyo haonyeshi thamani ya familia, yani haonyeshi ubora wake yeye na familia yake. Ukiona binti anasimama hivyo, lazima taifa kama taifa liwe na alert, yani ni kama taa nyekundu inawaka. Binti mkubwa mrembo anasimama anajimwambafai kuwa mimi nitaendelea kuzaa mtoto, kila mtoto na babake au kila mtoto na mzazi wake. Kwa hiyo lazima hapo tujishtuke sisi. Kwa hiyo sisi tunajitahidi hapo kurudisha ile spirit ya kifamilia. Ndio maana tukaja tukasema tunakuja na Naweza Couple Challenge. Nini tumekuja nacho? Na kwa nini tumesema Naweza Couple Challenge? Sasa hii tunatoa nafasi hasa kwa jamii inayotuzunguka sisi hapa Tanzania, ambao tuna imani kwa namna moja au nyingine wao na wao wapo katika njia ya kuendeleza furaha kwenye familia zao. Ndio maana tunazihitaji hizo familia ambazo zitakuwa mfano kwa familia nyingine ambazo wanaweza kupenda kuiga au wanaweza kupenda kujifunza kupitia wao. Kwa hiyo miongoni mwa hizo familia zitakazopata nafasi ya kuweza kuonyesha utofauti wao, upendo wao. Ninaposema upendo, jamani wa Tanzania, tusizoee zile love story ambazo tunazikutana nazo, love story ambazo tunaandika, tunapostiana, tunafanya nini. Love story inakwenda mbali sana. Mimi leo hapa waandishi nikuambia, wakati mke wangu mjamzito, Mungu atujalia akajifungua mtoto, mimi nikwambia kama nilishiriki kunyonyesha, kila mtu lazima atashangaa. Lakini mimi ni miongoni mwa mtu ambaye nimenyonyesha miezi 6 na mke wangu. Kwa nini nimenyonyesha? Nitakwambieni njia zilizosaidia kunyonyesha. Kwa sababu unaposhirikiana na mwenzio, kuhakikisha kuwa unampa lishe bora, unahakikisha unamlinda, analala kwenye chandarua, anaishi maisha mazuri, haumpi stress, basi maziwa ya mama yanajijenga kwa wepesi kuliko vile tunavyozoea, kuliko mwanamke ukimwacha ukimpa stress. Kwa hiyo sasa wakati huu nazipa challenge au nazialika couples, wapendanao ambao wanahisi wao kwa mujibu wanaofanya kwenye familia zao inaweza ikawa chachu kwa watu wengine. Ndio maana tunatoa hii fursa kwa wao kushiriki kwa namna wawezavyo, na tutachagua kapo 8 tu. Najua zitakuja kapo nyingi, lakini naomba tuchague kapo 8, japo hata bwana Niki nilikuwa sijamwambia. Niki alikuwa anajua nitachukua kapo zaidi ya 50, lakini kwa programu hii tulivyoiandaa naomba nichague kapo 8. Zile kapo 8 zitapokuja na mpango kazi wake, yani nione jinsi gani utofauti wao na kapo nyingine. Kwa hiyo wao na tutazileta kwenu nyinyi kwa wanajamii, mtakuwa mnaziona kupitia akaunti yangu ya Instagram, lakini kupitia akaunti pia ya Smart Generation, lakini pia na Naweza tutaenda kuziona hizo kapo utofauti wao, na ili mwishoni tuje tuipate kapo moja tu ambao itaondoka kinara na itaondoka na zawadi. Hilo ndio kubwa sana. Na ndio maana nikasema kwa sababu tunachokifanya ni kitu cha kijamii na kinakwenda moja kwa moja kwenye familia, na Naweza mlengo wao mkubwa sana kuhakikisha kuwa siku zote ufanisi katika familia, hasa katika ustawi wa kiafya na amani na furaha zinapatikana kwenye nyumba. Tukasema hapana, Nikabisha hodi kwa ndugu zangu, tukasema lazima tushirikiane na Naweza. Lakini pia ukiangalia Smart Generation ndio taasisi pekee ambayo inadili na vijana. Tanzania tulikuwa hatuna mpango kazi wa taasisi ambayo inadili direct na sisi vijana. Hatukuzoea utamaduni. Ukiambiwa unadili na vijana basi utakutana ukikutana na taasisi inadili na vijana, lakini watendaji wake utawakuta watu wazima wazee. Lakini kwa mara ya kwanza Smart Generation tunadili na vijana, taasisi ya vijana, lakini na watendaji wako vijana. Kwa hiyo tunakuwa na lugha moja. Ndio maana mimi ni kwanza nishukuru kwa Smart Generation kwa kuiona fursa kwenye hili wazo langu na mkaamua kulibeba. Kwangu mimi ni faraja, naamini pia kwa vijana wengine ambao watakuwa na muono kama wa kwangu, basi wakafika Smart Generation wakapokewa na jambo lao likafanywa kwa ufanisi. Hii nasema ni tumebisha hodi. Tumebisha hodi, tumegonga hodi, na msishangae hata nyinyi waandishi nikigonga mlango kwa mlango katika familia zenu. Kwa sababu nitakachokifanya mimi sitatuonyesha kitu kizuri, lakini nitakisha hata watu wanaotuzunguruka. Baadhi yenu hapo kuna mtu pengine mna familia lakini mmeondoka hamjazijulia hali familia zenu. Utauliza tu mtoto kaenda shule, lakini uliuliza kuwa mtoto alilala ndani ya chandarua cha neti? Au utauliza tu mtoto afya yake ameamkaje? Hatuna utamaduni huo. Kwa hiyo mimi na mke wangu tunakwenda kurudisha utamaduni huo. Watanzania tuwe na utamaduni wa kuuliza. Umetoka unachelewa kurudi nyumbani kwako, hasa kwa kazi zetu sisi za entertainment, sijui wengine nao kazi zao, unarudi saa 6, lakini simu unaopiga nyumbani unamuuliza mke wako, vipi amelala huyo kesho wahi shule? Lakini unashindwa kumuuliza vipi mmemshushia neti? Hakuna mtu anauliza hivyo. Kwa hiyo sisi tunarudisha utamaduni huo ambao utamaduni mimi na mke wangu tumeishi nao takriban miaka 10, miaka 8 ya mahusiano, miaka 2 sasa hivi tunakwenda ya ndoa. Kwa hiyo tunajivunia hilo, na naomba nimruhusu mke wangu ambaye ndio mboni yangu nasema kwa sasa, tamu yangu mimi Mwijaku kama Mwijaku, nafikiri na mnalifahamu hilo kuwa tunapozungumza mrembo wa East Africa tunamzungumzia Alice the Cute, mwanamke bora siku zote, mwanamke mwema, mwanamke mwenye hofu ya Mungu. Na I'm so proud kuwa kuna miongoni baadhi ya wasanii sasa hivi wakubwa na wadogo wanajifunza kupitia mahusiano yangu, na wameomba Bwana Niki, wameomba nisiwataje, lakini wamekuwa wamemfuata mke wangu, tupe mbinu na mbichi, unaishije na familia yako, unawezaje kuishi na mume wako mkiwa na amani. Kwa watu wanaomfuatilia mke wangu hawajawahi kumuona akiwa ana stress hata siku moja. Huo ni ukweli uliokuwa wazi. Siri ni moja tuliyotaka niwaambie. Siri ni lazima uithamini familia yako, lazima iwe first priority familia yako. Ikiwa first priority familia yako, automatic utakuwa responsible wa kila hali. Mimi huyu akiwa na upele tu, kichwa kinaniuma, sina amani. Joto likipanda, sina amani. Haraka nakimbia kituo cha afya. Kuna kipindi Bwana Niki nilikuwa naitwa mume bwege, na baadhi ya huyu mdogo wangu mimi, lakini nina baadhi ya watu hata ndugu zangu wanajaribu kusema kashikwa, kwa sababu waliona nimebeba mkoba na kwenda naye hospitali. Kwa hizo ni njia mojawapo za kuonyesha kuwa unajali. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kwanza nimkaribishe mke wangu ambaye wakati naliwaza ili wazo la Naweza Couple Challenge, yeye ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa tunashivutana sana. Na niwaibie siri, mawazo haya mimi na mke wangu huya tunayabuni tukiwa kitandani muda wa kulala. Siku zote mawazo ya familia hayajagi tumekaa na watoto na ni watoto tuna staili yao ya kuishi, lakini mawazo mazito huwa yanakuwa mimi na mke wangu tupo kitandani, tunaanza kujadili ya siku, kisha tunakuja na wazo, baadaye wazo tunaliboresha, tunaliweka kwenye pepa, tukiliweka kwenye pepa basi tunalifanyia utaratibu wa kutafuta taasisi ambayo tunaweza tukafanya nazo kama hivyo sasa hivi tumezipata Naweza na Smart Generation. Karibu my sweetheart. Ungesogea hapa mke wangu. Ungesogea tu kidogo. Kidogo mvumilie sauti.
Habari zenu.
Jamani tikieni basi.
Hii challenge tuliokuja nayo iko ina mambo kama mawili matatu katika kuifanya jamii irudi katika mfumo ambao wengi wanauogopa saizi. Yaani watu wanaona kama ni kitu cha aibu mwanamume kushiriki kwenye afya ya uzazi ya mke wake. Yaani imekuwa kama mtu anaona kama vile anakuwa ataonekana kitu cha ajabu. Lakini sisi tunataka tuiweke kwamba watu waone ni kama jukumu la kila mtu.
Kashikwa.
Kwamba inapotokea familia mmeamua kukaa pamoja kama familia, mmekubaliana, basi mshirikiane kwa kila kitu. Yaani sio kwamba mwanamke anaachwa peke yake katika kupambana hivi vitu vya Yani katika uzazi, katika nini hivyo, watoto, ulezi, anaachwa mwanamke, mwanamume anakuwa yuko busy, anatakiwa wote mshirikiane. Kwa hiyo sisi tumekuja na hii challenge kuwaonyesha watu kwamba kuna familia ambazo sisi wengi hatuzioni wakifanya hivyo vitu. Tunataka sasa kuwaonyesha kwamba jamani, hiki kitu ni kitu cha kawaida, sio kwamba maana kuna wengine mpaka wanajiki wanasemaga hayo ni mapenzi ya kwenye mtandao tu. Hapana. Yaani inatakiwa,
Tena hilo swali nikukatishe mke wangu. Hilo swali nimekuwa nikutana nalo sana. Kuna mtu mwingine anasema labda ndani yao kuna chemka, lakini naomba niwahakikishie hatujawahi kuchemka sisi. Upendo tunaonyesha nje ndio huo ndani. Endelea mke wangu.
kwa hiyo yani kuondoa hiyo dhana kwamba watu wanaona kwamba eti mtu akiwa yuko ana mapenzi ya kweli kwa mwanamke wake au mwanamke ana mapenzi ya kweli kwa mume wake, wakiwa wanaonyesha watu watoe ile dhana ya kusema hayo ni wanatuonyesha tu, lakini ndani mambo sio yenyewe. Hiyo tunataka dhana hiyo iondoke, kwamba watu wajue kinachoonekana ndio ambacho kipo. Changamoto kwenye maisha zipo, hamwezi mkakaa pamoja mkawa mmekaa mmenyooka, lazima kuna milima na mabonde, lakini tunataka kuonyesha ni jinsi gani utaweza kupambana na hiyo milima na mabonde ambayo inatokea katika mahusiano. Kwa hiyo hii challenge inakuja kuwaonyesha watu kwamba sio mapenzi ya kuonyeshea nje tu, kwamba watu wanashirikiana. Na mapenzi yanakuwaga hivi, mnapoonyesha nje, ndani mkajifanya hampendani, sidhani kama yanaonekana yako real. Yaani lazima mtakuwa mnaigiza, lakini kama ni yako ndani na nje yanaonekana, ni kitu ambacho kipo. Na mwanamke anapata nguvu ya kumpenda zaidi mume wake pale ambapo anakuwa anashirikiana, anamshirikisha katika kila kitu. Wanashirikiana kwamba malezi ya mtoto mama anashiriki, baba anashiriki, sio mama tu anaachwa. Kwa hiyo challenge iko katika kuwasaidia watu katika upande huo. Kingine, kuwajengea, tuseme tu, kuwajengea imani watu ambao imani iliwatoka. Unajua saizi vijana wengi wanakwambia ndoa huko hapana, ndoa ni kama yani unaenda kujifunga sijui nini. Kwa hiyo tunataka turudishe imani kwamba jamani, mapenzi ya kweli yapo na maisha, yani usiseme kwamba sitaki kufanya kitu fulani kwa ajili huyu alipita akapitia hivi, hapana. Fanya kama wewe ambavyo umejipangia yani katika maisha yako, sio kwamba huyu nimeona huyu anagombana na mume wake basi mimi mambo ya mahusiano tena sitaki, hapana. Kwa hiyo tuko katika kurudisha imani pia kwa vijana ambao bado hawajaingia kwenye mahusiano au wameogopa kuingia kwenye mahusiano kwa sababu wanaona labda sasa hivi mahusiano yamekuwa magumu, yana stress nyingi hivyo. Kwa hiyo tuko katika kurudisha imani kwa kuwaonyesha kwamba kuna familia zinaishi, yani kwamba pale familia zitajionyesha kwamba tunapambana 1 2 3 katika kukabiliana na matatizo na pia tunasaidiana katika 1 2 3 hivyo.
Jamani, mmemsikia eh? Na kizuri kabisa, kwanza niki nikwambie tu, kwa mara ya kwanza mke wangu anaongea na media. Kwa mara ya kwanza, kwa sababu siku zote, na niwaibie siri mbele ya waandishi, mke wangu siku zote ananiambiaga kuwa wewe ni maarufu, mimi si maarufu. Lazima nikusaidie kufanya kazi zako na mimi unisaidie kufanya kazi zangu. Huyu wanasema mabankers hawa ni watu ambao tayari wana professional zao pembeni, lakini anachokifanya siku zote anapenda kunisupport, kuamini mimi naweza, kuamini nifanye kile kitu ninachokitamani. Ni familia chache sana, wakina baba wachache au wakina mama wachache wanawasikiza wake zao, na wanawake wachache wanawasupport kuwaaminisha wanawake zao kile wanachokifanya. Mimi mara ya kwanza wakati mke wangu namwambia nakwenda kuigiza, nakwenda kuwa msanii, miongoni mwa watu walinishika mkono na kunisupport ni yeye hapo. Tuko University of Dar es Salaam, nilimwambia, aliniuliza kwa sababu yeye alinitangulia kumaliza chuo. Aliniuliza baada ya kumaliza chuo, yeye tayari alipomaliza chuo alipata kazi Mbeya. Alikuwa lecturer anafundisha. Baadaye akaniuliza, na wewe matarajio yako ukimaliza chuo unaenda kufanya nini? Mimi nilimwambia nakwenda kuigiza. Ingekuwa kwa mtu mwingine angeanza kubeza kwanza. Angeanza kubeza. Ndio mahusiano nilokuwa nayo. Lakini alichosema, simamia ndoto yako. Na huwezi kuamini aliacha kazi Mbeya kuja kunifuata mimi. Sio kama aliomba, yani aliresign kazi. Baada ya mimi kumaliza chuo nikaambia mimi niko Dar es Salaam, nipo napambana na kuigiza. Aliresign kazi Mbeya ya kuja Dar es Salaam. Akaja Dar es Salaam ndio akatafuta kazi nyingine akapatia hapa. Lakini kwanza alisimamia maamuzi magumu kunisupport mimi ninachotaka. Lakini cha pili alikubali kuja kuwa karibu na mimi. Ni wanawake wachache sana hasa kwenye tasnia yetu. Kwa hiyo mimi naomba nitoe angalizo na ombi hasa kwa vijana, hasa kwa familia, baba, mama, mtoto. Tujifunze kuwa na utamaduni wa kuongea as a family. Tujifunze kuwa na utamaduni wa kuongea. Leo sisi tumejaliwa mtoto mmoja, tumempa distance, tumempa muda, na sasa hivi tupo kwenye process ya kuleta mdogo wake. Si mbaya, lakini yote yetu ni kujipa nafasi.
Tumejipa nafasi kwanza, tunajitathmini. Ndio maana sisi kuja nyumbani kwangu Niki na siku waandishi nitawakaribisha. Sisi maswala ya mtoto amelala kwenye neti au mama na mtoto afya zake, sisi kwetu ni first priority. Ukitaka kugombana na mke wangu, akija, kuna mgeni aliwahi kuja siku moja akaja then akasema, ah, bwana Dar es Salaam joto neti CT. Mke wangu alimjibu jibu moja, nafikiri yule ndugu sidhani kama atarudi tena. Kwa sababu gani? Alisimamia maamuzi yake. Na utaratibu couples ambao zitashiriki, tutachofanya nitatoa namba ya simu kwa kupitia akaunti yangu ya Instagram na nitashare pia akaunti ya mke wangu my sweetheart.
Okay.
Tutatoa namba ya simu, ile namba ya simu couples zenyewe zitapiga simu na sisi tutaangalia jinsi gani ya kuweza kumfikia na kuweza kushiriki hilo, ila tu tutachukua couple chache 8. Kwa uharaka wa couples utategemea uharaka wa sisi wa kufunga dirisha. Kwa wale wa mwanzo watakaowaishwa, tukipata 8 tutafunga, wale ndio tutaenda nao sasa. Kwa wale ndio tutafanya nao activation na kuhakikisha kuwa tunapata kile tunachokitafuta hasa kwa jamii inayotuzunguka.
Tunaangalia
La kwanza nilisema mwanzo, kutokana na mila na utamaduni wetu sisi wa Tanzania, mnakumbuka niliweka wazi mwanzo mila zetu na utamaduni wetu. Tuna ndoa za bomani, tuna ndoa za Kiislamu, tuna ndoa za Kikristo, kuna ndoa za kiutamaduni. Kwa hiyo tunachozingatia sisi, hawa watu ni wanafamilia. Iko kubwa first priority. Tunaangalia familia, hatutagusa imani ya mtu, hatutagusa utamaduni wa mtu kwa sababu hatuna utamaduni huo sio wa Tanzania. Tunachokifanya tunaiangalia hii ni familia ambayo inaishi pamoja, kama wana mtoto, wana baba au wako wenyewe au vipi, lakini tunaangalia ni familia, hata jamii inayozunguka pale, yani wanatambua huyu ni baba fulani, mama fulani. It doesn't matter ups and downs zao, lakini cha kwanza tunaangalia hii ni familia, vingine vitafuata. Umeoa muda gani au unaishi vipi, vidogo vidogo, lakini kikubwa tunachoangalia ni familia. Na ili challenge ya familia ili uzipate lazima muwe mnaishi pamoja.
Ali, Ali alafu dada pale.
Kitanzania ukiishi miezi 6 mkeo.
Okay, kwanza niwapongeze sana kwa sababu nahisi kitu ambacho kitaenda kujenga. Unajua sisi binadamu ni kama mipira, tunavyozoeshwa kwenye kitu kizuri, mwisho wa siku tutahamia kule wote. Swali langu kwanza, kwenye naona kama tunaweza tukaja kupata labda watu ambao sio sahihi, kwa sababu mtu akishaona hivi anaweza kumtafuta hata mwanae mtaani, bwana tutengeneze kitu fulani ili sasa watu wanapiga simu, unawezaje kuprove kwamba watu wako kwenye ndoa aidha ni ya Kikristo, ya Kiislamu au ya serikali kama ulivyosema wewe, kwamba watu wanaweza wakatengeneza fake ili mradi tu waingie kwenye hii challenge. Hiyo pia inaweza ikawa changamoto kwenu kwamba kuwapata watu ambao, kwa sababu unajua vijana wa mjini wengi shaona kama hii ni fursa, watu wanaenda Zanzibar na watu wanapata mazawadi, inatengenezwa tu kapo ya utani au ya kutafuta hii fursa, alafu mwisho wa siku watu wanatoka. Wow, hii inaweza ikawa challenge kwa the way nilivyoona unaelezea. Lakini kingine pia naona ni kwa idea nzuri sana, naweza nikauliza swali labda hili likaje ndani kwamba tunaweza pia tukashare vile vitu vya watu kujifunza vinavyotokea vibaya kwenye familia, aidha kwenye mahusiano. Yaani tusishie tu kwamba upendo, kwamba tunaonyesha watu wanapendana vipi, kwa sababu inaweza ikatengenezwa. Je, tuna utaratibu wote wa kushare vitu vibaya? Kwa sababu tunajua katika kujifunza unaweza kujifunza kwenye kitu kizuri au kibaya. Lengo ni kuweka kwenye familia kama ulivyosema wewe, watu waonyeshe upendo kwenye familia na itawajenga, hata kama watu wanadanganya, mwisho wa siku tutapata kitu kizuri. Kushare kile kitu kibaya ambacho kinatokea kwenye mahusiano, yaani ambacho pia kinaweza kikawa ni fundisho kwa watu wengine. Je, kuna huo utaratibu? Kwa sababu tunaona tunashare tu upendo, watu wanapendana vipi na nini. Je, vile vitu vibaya ambavyo ni negative kwenye hizi mahusiano na couple, tuna utaratibu gani wa kuvisolve na sisi kukemea kama tulivyo nani?
Nianze hili swali lako la pili, naanza na la pili. Tunaposema hizi familia tutakazokuwa nazo zitakuwa real. Yaani tutakapokuwa nazo baada ya kuzichukua, baada ya kuziidentify, usifikiri bado tutakuwa zungumza pale upendo. Sisi tunawacha wawe real. Yaani ninapotoka na wewe familia yako tunapoipa nafasi tukiaccept, nyinyi mtakuwa real. Hatutakuorganize sisi ongea hivi na mwenzio. Tunataka muonyeshe how you guys mkiwa nje mnavyoishi, mnaishije. Kwa hiyo sisi hatutawatengenezea misingi kusema sijui hawa pretend, tutataka wawe real wenyewe. Wakiwa wamevuruga hicho walichovuruga mtakiona. Yaani hawa bwana maisha yao hawana utamaduni wa kufunguliana mlango. Kwa hiyo mtauona pale utamaduni wa kufunguliana mlango kama unao by natural, hata ukikutana na mtu utaufanya tu kwa sababu si mazoea yako. Kwa hiyo utajua culture ya mtu, utamaduni wake, yule ana roho hii kwani. Lakini pia kuna namna ya kuwapata, ngoja nikwambie.
Very simple way. Sisi Watanzania tunajuana familia zetu na utamaduni wetu. Mimi leo nikiwa nakaa Mbezi Beach, yani lazima kuna watu hapa wananifahamu, bwana huyo mkazi wa hapa na mkewe. Yaani mimi hata kama ni accept, ndio maana nikasema nikisha ku accept lazima nikufuate, kwa sababu sisi hatutakwambia tu njoo, sisi tutakufuata sehemu unaoishi. Watanzania tuna ujirani. Lazima majirani wakufahamu, watakufahamu tu. Yaani hatukurupuki tu umejijenga, haiwezekani hiyo. Alafu upendo wa kujijenga utaugundua tu, wa kupretend utaujua tu.
Pale.
Nikuongezea kwa hapo pia, ukiona una familia, upo kwenye ndoa, kwenye mahusiano, alafu hamna utamaduni wa kuzungumza, ndio utaogopa makaburi yako. Lakini siri moja ya familia bora, lazima uwe mkweli na mwaminifu. Unaposema kuwa mkweli na mwaminifu, uwe umezungumza mambo yako yote kwa mwenzangu. Hiyo ndio siri moja kubwa ndoa nyingi zinavunjika. Na ndio maana mimi napenda kila siku kuambiaga watu, ukipatwa na kitu watu wanafuata, ngoja tumwangalie mke wake. You guys, mtu hujui mke wake anazungumza naye nini before, hujui mke wake alimuintroduce vipi. Kitu kikubwa ninachofeli ni kuto kuonyesha, kuwaambia wanawake zetu weakness. Ndio maana wewe utaogopa, utasema bwana, mimi nikisema kapo ikitoka mbele itakuja kuibuka manini manini. No, kama mna utamaduni wa kuongea, mnakutana, bwana, mimi niliwahi kufanya huu upumbavu, niliwahi kuufanya huu, mnazungumza. Kwa hiyo mwenzio tayari anajua hata siku kikija sio kipya. Kwanza nikushukuru. Kwenye swala la kupokea simu tutaenda wiki nzima hii, yaani katika siku 7 wiki nzima namba yangu itakuwa pale. Kwa hiyo nitasema piga na muda wote nitapokea. Utamaduni labda hiyo ni ya dharura, labda unajua kuna muda mwingine unapiga simu na dharura, msalani wapi, unajua raha ya msalani. Kwa hiyo kidogo kitokea dharura sawa, lakini muda wote napokea simu. Lakini lingine unasema kifo nikichukua kapo yako afu kapo yako haina vigezo, ndio sehemu yako ya kufeli. Maana tunamtafuta mshindi mmoja.
Yani nazungumzia vipi katika wale nane mnaowatafuta kwamba imefikia kikomo kwamba bwana Alinana nyewe msiendelee kupiga simu, haina haja, tumeshafikia nane. Lakini katika wale nane au inamaanisha ndani ya wiki nzima hiyo mtu akipiga simu naenda kumwangalia.
Yaani ndani ya wiki hii wote, kwa sababu sisi baada ya kukutana tunaweza kukutana nikazivisit kapo 20 na ninazivisit na mke wangu.
Okay.
Tunaweza tukazivisit kapo hata 50 20 kama za hapa. Kama ziko mbali naweza kazivisit hapa. Kisha nikishazivisit lazima sisi tuwe nazo 8. Na hakuna random kusema kigezo gani cha kuchagua, hapana. Yaani simu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, yaani unafuata accordingly. Huwezi kumuona mtu nimetoka hapa nimepost namba wa kwanza afu eti uje umwache. Itakuwa na yaani nakwenda kwa sababu ndo tunasema siku zote unapoiwahi fursa ndio inakuangukia. Kwa hiyo kapu 1 2 3 4 5 6 7 8. Nikifika pale automatic na mimi mwenyewe nitapost, nitaambia watu wanaonisaidia tumepata kapo zetu 8 tayari.
Lakini katika kwa ushauri kidogo kuhusiana na hiyo issue ambayo ya Cup Challenge umezungumzia kwamba mna wadhamini ambao sio nini travel ambao wanaweza kawa wamesaidia kuwakilisha couple.
Hawa wametoa, nimekwambia hawa miongoni mwa zawadi, japo nyingine hatuzitaji. Tuna zawadi nyingine mbili kubwa ambazo kila familia ina uhitaji wake, kwa hiyo tutabase nao physical wenyewe.
Okay.
Hawa wametoa tu offer kwa sababu hakuna mtu asopenda adventure. Hamna mtu anayekataa. Sasa tumewachagua hawa kwa sababu tu wajue kuwa utapata VVVIP treatment.
Sawa. Swali langu ni kwamba nahisi itakuwa ni vizuri sana kuendeleza hichi kitu kikawa kiko wide. Kwa maana gani? Isije ikatokea hao watu wote nane wakawa wanatokea Dar es Salaam. Nafikiri kwamba inaweza ikawa ni vizuri, unaweza kukuta saa ingine kapu mbili tu zinatokea Dar es Salaam, lakini unaweza kukuta saa ingine kuna Tabora, kuna wapi, kuna wapi. Wale wa mikoani wasije wakafikiria kwamba bwana kuna kitu cha Dar es Salaam. Unaweza kukuta saa ingine kuna mtu tu yani umeforce wa Morogoro ionekanike. Nafikiri kwamba kama Danzo alivyozungumzia kwamba endapo ikija kuwa tunaizungumzia katika upana mkubwa, kwa mfano kama leo hii tunakuja tunaiona labda saa ingine TBC, ushafahamu hii Couple Challenge inakuwa inasaidia kitu kizuri sana. Kesho na kesho kutwa tunaona timu yenu inatimba pale labda Muleba, umeelewa, Bukoba, mmeipata kapo moja kule, lakini hichi kitu kisija kikaenda, kwa sababu inawezekana baadaye mkaanza kutoa mapovu Instagram, mbona da tu, mbona da tu, ushafahamu. Inawezekana nafikiri kwamba mngejipanga katika hilo.
Mi nafikiri hilo sio tatizo letu. Sisi tumesema watu ambao watajitokeza popote walipo, sisi tutawapata.
Yoyote.
Yes, simple.
Kwa hiyo ni watu kuwahi wenyewe opportunity. Sisi tutaweka namba pale. Huwezi kumzuia mtu kwa sababu yeye kawai alafu anatoka Dar. Tutakuwa tumefanya vibaya. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni ile uharaka wa watu waweze kuja.
Maswali mawili ya mwisho jamani.
Challenge ambayo atakuwa na participate zaidi kwa sababu utakuwa naye. Umejipanga vipi pia kuzuia hivi vitu, kwa sababu nawe pia kukuweka hapa uweze kuja kumwasha mtu hapa. Sasa ili tuzuie haya.
Naomba nimjibu. Narudi pale pale. Unajua kama kwenye familia, wanandoa, wazazi, walezi, mnakaa mnazungumza kila siku au kwa ndani ya wiki mnazungumza. Hivyo vitu kwetu ni vidogo. Ndio maana mwanzo nilifanya vile ili kumualert tu mtu mwingine kuwa sisi huwa tuna utamaduni wa kuzungumza as a family. Kwa hiyo najua kusema sio kama eti tulivyozungumza vile DM azingiza watu, nikizitaja DM za watu hapo watakimbia. Lakini tu kwa sababu yeye anajua wajibu wake, mimi najua wajibu wangu. Nikasema vijana waache waonyeshe ushababi wao, waendelee tu kuandika message zao, kwa sababu huwezi kumzuia mtu. Umeona? Na huyu siwezi kuacha kufanya naye kazi kwa sababu najua watu watamapproach. No, ndio maana rudi pale pale, lazima familia ipate muda wa kuwa mnajadili mambo yenu, mnaelekea wapi katika ndoa yenu, mnaelekea wapi katika familia yenu, mnaelekea wapi hasa katika uzee wenu unaokuja. Kwa sababu mimi na mke wangu tuna utamaduni wa kuzungumza na kujitathmini, hilo halitupi shida my brother.
Jamani.
Chi. Jamani, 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 jamani.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.